Taarifa hiyo imetolewa wakati wa uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira KUWASA, ambapo mkurugenzi wa mamlaka hiyo manispaa ya Kigoma Ujiji, Boaz Kilangi, amesema kwa kipindi cha miezi 12 jumla ya mita 331 zimeibiwa.
Sasa maeneo ya Nazareti Bangwe kwa kipindi cha miezi 12 jumla ya dira 331 zimeibiwa kutoka kwa wateja wetu. Wizi huu unasababisha wananchi kukosa huduma ya maji na hasara kwa serikali. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa jeshi la polisi na mahakama ya mwanzo Ujiji. Vijana wawili waliweza kukamatwa wakiiba mita za maji na kuzichoma moto kwa lengo la kwenda kuziuza kama chuma chakavu kwa shilingi 3,000 kwa kilo moja. Mmoja kati yake alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela na mwingine kesi yake bado inaendelea. Yeye alikiri kwamba ameiba mita lakini hakuiba kwa yule mtuhumiwa aliyeshtakiwa naye, alikiri kuiba katika maeneo mengine. Kwa hiyo kesi yake iliahirishwa na inaendelea kusikilizwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kuna wizi wa maji. Wapo baadhi ya wateja wanajiunganishia maji kiholela kinyume na utaratibu. Kwa kipindi cha miezi 12 jumla ya wateja 78 tumeweza kuwakamata kwa kosa la wizi wa maji, ambapo kwa makusudi wanatafuta vishoka wa kuunganishia mfumo mbadala wa maji ambapo hayapiti kwenye mita na maji hayo hayapimwi na wala hayalipiwi. Hata hivyo, nashukuru pia jeshi la polisi kwa kutupatia ushirikiano wa kuwakamata watuhumiwa hao na kuwafikisha kwenye vyombo vya dola kwa hatua zaidi za kisheria. Wengi wao wamelipa fidia ya upotevu wa maji kwa muda waliokuwa wanatuibia.
Akizungumza mwendelezo wa ujenzi wa miundombinu ya maji, mkurugenzi wa mamlaka hiyo Boaz Kilangi amesema hadi sasa miradi mikubwa ya kusambaza huduma ya maji inaendelea kutekelezwa ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji, huku mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Kirumbe Ng'enda akitoa wito kwa mamlaka hiyo
kukamilisha miradi mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 45 kama ifuatavyo: Kukamilika kwa chanzo cha Amani Beach chenye uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 42 kwa siku. Kukamilisha mradi wa usambazaji wa maji kutoka asilimia 76 za awali hadi kufikia asilimia 92 kwa sasa. Kuongezeka kwa idadi ya wateja kutoka wateja 13,000 hadi kufikia wateja 24,000 waliounganishiwa huduma ya maji majumbani. Kukamilika kwa mradi wa maji wa Kalalangabo uliowezesha upatikanaji wa maji kutoka asilimia 20 hadi kufikia asilimia 86. Kuondoa wateja wote wasiokuwa na dira za maji kutoka asilimia 75 mwaka 2023 hadi kufikia asilimia 100 mwaka 2024. Ukarabati wa jengo la ofisi za mamlaka na watumishi wanafurahia kufanya kazi katika mazingira mazuri kama unavyojionea. KUWASA ya sasa inapendeza.
Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa kama mbunge wa jimbo la Kigoma mjini kwamba wananchi wangu wanakwenda kufikia kwenye hatua kubwa ya uboreshaji wa maji.
Oliver Joeli ni mkazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, anatoa shukrani kwa serikali kuboresha huduma za maji, huku Raumi Chamranda akitoa ombi kwa mamlaka kuendelea kuboresha huduma katika maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma hiyo.
Maendeleo tulirudi nyuma kwa sababu tulikuwa tukitoka pale kwenda kufata maji tulikuwa tunatumia muda mrefu sana, ambapo hatuwezi tukafanya kitu kinachoitwa cha maendeleo. Kwa hiyo tuliitwa wamama wa nyumbani kutokana na changamoto hiyo ya maji. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa mambo yako shwari.
Bilangu zile sehemu ambazo zilibaki ambazo hawajapata maji, kitongoji cha Kichangani, hali ya hewa B, hali ya hewa A, niwaombe au nimuombe mkurugenzi aweze kutusaidia vitongoji hivyo na maeneo hayo yaweze kufikiwa na maji.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye akatoa wito kwa bodi mpya kuanza kutatua changamoto ya gharama za uendeshaji wa huduma ya maji bila kuwepo kwa ongezeko la bei ya huduma hiyo.
Kazi kubwa sana ya bodi tunayoizindua hapa pia ni kujaribu kuangalia namna ambavyo mnaweza mkapunguza gharama za uendeshaji ili Gharama zote zile ambazo hata nyingine zinaweza zikapunguzwa, tusiende kuwabebesha wananchi wetu, ikawa ndio shortcut ya kila mahali tunapotaka kufidia gharama tunaenda kuongeza bili ya maji. Tafuteni namna ambavyo mnaweza mkapunguza gharama za uendeshaji ili wananchi wote wenye kipato kikubwa na kidogo waweze kupata huduma ya maji, kwa sababu maji ni uhai, mwisho ya yote. Na kimsingi maji hayatakiwi yageuke kuwa biashara. Chochote kile tunacholipa tunataka uendelevu tu kwa ajili ya mamlaka yetu.